Yeah, mambo ni poa, mambo ni fresh, habari inazidi kwenda safi sana. Bwana, karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds. Taarifa kubwa ni kuhusiana na hili kundi ambalo linafahamika kote duniani. Tunaweza kutuita ni kundi ama group ama ni taasisi, kwa sababu ni taasisi ama ni shirika linalofahamika kabisa na liko kihalali na serikali. Hawa wanajulikana kwa jina la Freemasons. Freemason bwana ni shirika ambalo linahusika ama linajiita ni masuala, inahusika na masuala ya ujenzi wa dunia, lakini ndani yake kuna mikakati na mambo yao mbalimbali ya siri ambayo yanakuwa yanaendelea. Yes, wengi tunafananisha na mambo ya nguvu za giza, mambo ya kishetani, vitu kama hivyo. So maanake hao Freemason wana uwezo wa kukupatia fedha mtu unapokuwa umejiunga nao, na vitu vingine kukufanyia uwe maarufu duniani ama kukupatia cheo popote pale ulipo katika nchi yako, popote pale duniani. So wamekuwa wakishirikiana na Illuminati. So this time bwana, habari iliyotufanya tuwe hapa ama tuweze kuzungumzia ni kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Costa Titch alikufa kifo cha ajabu cha ghafla akiwa kwenye show yake, yes, pale South Africa. By the way, ikaonekana kwamba ni alikuwa na tatizo kutokana na tatizo la kustuck kwa akili ama kwa ubongo ambalo lilisemekana kutokana na madawa, lakini behind of that bwana, majira ya leo nani, majira ya jana tulipata taarifa kutoka Freemasons katika ukurasa wao wa Freemasons. Ukiingia katika ukurasa wao wa freemasons.com katika page yao hiyo website yao, waliweza kutoa taarifa kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Costa Titch, umeona ni kwamba wao bwana, inaonekana kuwa wamehusika direct moja kwa moja na kifo cha Costa Titch. Hii inasemekana hivyo kwa sababu ya kulingana na maelezo yao waliokuwa wametoa na kuandika, inaonekana kwamba kifo cha Costa Titch ni wao ndio walihusika. Ikumbuke kuwa wamehusika na vifo vingi sana duniani pia hawa jamaa, kama kifo cha Michael Jackson, umeona, kama kifo cha Whitney Houston, kifo cha aliyekuwa msanii wa bongo movie maarufu sana, watu wanamfahamu Steven Kanumba, pia kifo chake kilihusika na masuala haya ya Freemason. So for this time Costa Titch kifo chake pia kimehusika na masuala ya Freemason. Hii inatokana na pengine kukosea masharti au mambo fulani yaliyoendelea katika mambo yao na utaratibu zao. Umeona? So hii ni habari kubwa kutoka kwenye ukurasa wa Freemason ambayo ilikuwa imeandika kwamba kifo cha Costa Titch, wakiwa walikuwa wanampa pole kwa kifo cha Costa Titch ambapo alionekana kuwa ni memba wao wa muda mrefu katika chama hicho, maana inaonekana alikuwa amejiunga katika chama hicho cha Freemason. So kufa ghafla it means kwamba alikosea masharti. Yeah. Hiyo ndio habari kubwa, na kama hujasubscribe channel yetu tafadhali usisite kusubscribe sasa.